You're bombing like a bomb with Giant Man.
Tuzo kubwa za kimuziki kutokea nchini Nigeria, The Headies, ambazo dina muziki wa Afrobeat kwa hapa Afrika, lakini pia impact yake kiulimwengu zinakuja licha kuwa tayari hii leo wameachia rasmi majina ya washiriki mbalimbali katika vipengele tofauti tofauti, lakini hawajatoa taarifa rasmi ya kuwa tuzo hizi kwa mwaka huu 2023 zitafanyika wapi na tarehe rasmi, lakini tu hizi zinakuwa tuzo za 17 tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2006. And haya ni majina ya wasanii, nyimbo pamoja na vipengele ambavyo wameweza kuhusu katika tuzo hizi. Kwenye tuzo hizi, International Artist of the Year, wasanii ambao wanashindana hapa ni Drake, Future, Selena Gomez, Donta River pamoja na Ed Sheeran. Digital Artist of the Year kuna Burna Boy, Ayra Starr, Rema, Omah Lay na Kizz Daniel. Best Inspirational Song hapa kuna Stand Strong single ya Davido akiwa na Sunday Service Choir, Jile ama My Provider single ya Lebo Bros, Recruit pamoja na Happy Music. This Year single ya Victor Thompson, FD pamoja na Greatest, Eze Ebuda single ya Neon Adejo, Tobechukwu single ya Nathe, Bazen na Mes Chino, I Get Backing single ya Victoria Orenze imehusu hapo. International Artist Recognition hapa rapper Did ama Sean Combs atapatiwa tuzo ya heshima kwenye tuzo hizi, and the Headies International Artist Recognition hii itaenda rasmi kwake. African Artist of the Year ni msanii bora wa mwaka kwa mwaka wa 2023. Wasanii ambao wanahusu kwenye category ni Rema kutokea Nigeria, Burna Boy kutokea Nigeria, Mara Lord kutokea Morocco, Black Sherif kutokea Ghana, Diamond Platnumz kutokea Tanzania. Next Rated category hii wasanii ambao wanahusu hapa ni Young John, Say Vibes, Asake, Victon pamoja na Spyro. Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume, wasanii ambao wapo kwenye hii category ni Asake, Rema, Kizz Daniel, Ruger, Omah Lay na Burna Boy. Best Female Artist, wasanii ambao wanahusu hapa ni Tems, Simi, Ayra Starr na Tiwa Savage. Song of the Year, wimbo bora wa mwaka, kazi ambazo zinahusu hapa ni Calm Down single ya Rema, Last Last single Burna Boy, Kulosa single Oxlade, Buga single Kizz Daniel pamoja na Tekno, Finesse single Feels na Buju, Sangba Remix single ya Asake pamoja na Burna Boy. Hizi ndizo nyimbo ambazo zipo kwenye category. Album of the Year kwenye category kuna Love Diamond album ya Burna Boy, Mr Money with the Vibe ya album ya Asake, Raven Roses album ya Rema, Boy Alone ya Omah Lay na Outlaw album ya Victon. Best Central African Artist of the Year kwenye category kuna Fally Ipupa kutokea DRC Congo, kuna Gaz Mawete kutokea Congo, kuna Matias Damasio kutokea Angola, Emma kutokea Gabon na Libianca kutokea Cameroon. Best Southern African Artist of the Year kwenye category hapo kuna The Late aka kutokea South Africa, na CC kutokea South Africa, Uncle Waffles kutokea South Africa, The Late Costa Ted kutokea South Africa, Focalistic kutokea South Africa pamoja na DJ Tariko kutokea Mozambique. Best North African Artist of the Year kwenye category kuna Marwa Loud kutokea Morocco, Wegs kutokea Egypt, Elgrand Toto kutokea Morocco na Soul King kutokea Algeria. Best East African Artist of the Year hapa kuna Zuchu kutokea Tanzania, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Rayvanny kutokea Tanzania, Eddy Kenzo kutokea Uganda na Ewan Gawod toka Ethiopia. Best West African Artist of the Year kuna G kutokea Ghana, Black Sherif kutokea Ghana, The Therapist kutokea Liberia na Kamido kutokea Ghana. Headies Viewers Choice kwenye category kupitia tuzo hizi za The Headies kuna Ruger na single ya Asiwaju, kuna Victon na Tempo kupitia single ya Soweto, Fireboy DML na Asake kupitia single Bandana, Aristan Rush, Asake na Terminator, Mavin Records kupitia single ya Overloading ama Overdose, Crayon na single ya Ijo, Oxlade na single Kulosa, Kizz Daniel pamoja na Tekno kupitia single ya Buga, Feels na Davido kupitia Electricity. Hao ndio wameweza kuhusu kwenye category. Afrobeat Single of the Year kwenye category kuna Last Last single ya Burna Boy, kuna Rush single ya Ayra Starr, Buga single ya Kizz Daniel na Tekno, Finesse single Feels na Buju, Was Your Guy single Spyro pamoja na Asiwaju single ya Ruger. Best Collaboration hapa kuna Asake akiwa na Burna Boy single ni Sangba Remix, kuna Buju na Kizz Daniel pamoja na Say Vibes single inaitwa Gwagwalada, Fears na Buju single ya Finesse mahusu hapo, Spyro pamoja na Tiwa Savage wamehusu kwenye collab itwayo Who's Your Guy Remix, Fears na Davido wamehusu kwenye Electricity, Wande Coal na Olamide wamehusu kwenye collab itwayo Kepe Paso. So hizi ni categories muhimu ambazo zitahusu kwenye mjumuisho wa categories zote za tuzo hizi ambazo zitafanyika mwaka wa 2023, licha kuwa kama nilivyokuambia tangu mwanzo bado hajaachia tarehe rasmi na wapi ambapo tuzo hizi zitafanyika, lakini ufahamu tu ni miongoni mwa tuzo kubwa ambazo zinafanyika kila mwaka tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2006 kwa hapa Africa, The Headies Awards. Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.